If you're online in the last 24 hours, then you definitely felt it. Kenya did not just host IShowSpeed, Kenya overtook his live stream. From the crazy interactions to fun moments, Kenya definitely did not come to play. This is PMTV Kenya. I am Lorna, and today we're going to be looking at Speed's best moments in the country. Namisi, take it away.
Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili na alivyosema kwamba tunazungumzia IShowSpeed. Mambo mengi tu yamefanyika jana, lakini kikubwa ni kwamba Kenya imejiingiza kwenye global stage na kusema kwamba sisi ndio wale ambao kusema in Africa.
Exactly.
Of course countries ambazo ameenda, Kenya ndio imejitambulisha kwamba ina ushabiki mkubwa sana katika kumsupport IShowSpeed na from the president, hata mataifa mengine hatujamsikia rais ameketi anasema kwamba
Yeah. Welcome IShowSpeed to Kenya.
na ulisikia akizungumza akisema Kenya is not just a country,
Kenya is a pulse, a feeling.
na IShowSpeed alifeel upendo maanake au
He felt the love from Kenyans.
Akianza ziara yake moja kwa moja akatembelea maeneo tofauti, but highlight moja ambayo niliona ni wakati anaingia pale Kenyatta Market, eh?
Yeah. Yeah.
Baada ya kupikapika chakula nini, apika chapo na chapo yake nusu ile,
Ugali. Yenye ilikuwa inakaa hapo, I don't know what ilikuwa inakaa masikio.
alafu akawapa watu ati hebu onjeni muone kama iko poa, alafu kuna mtu anamdanganya iko vizuri.
Definitely huwezi choma.
Huwezi choma, mbona tu useme, kwa sababu kuna standard yake.
Niseme ukweli. Sasa unajua he's a visitor in our country, so definitely we want to make him feel loved so that he can come back to Kenya again.
Sema
So definitely hata kama ametoka huwezi mwambia, "Oh, sijui inakaa vibaya," or something like that.
Ndio vibe ilikuwa juu sana, tulimwona akionja nyama choma.
No. Yeah, and he actually loved it. He said 10 out of 10, very good, very good. So he enjoyed it.
Una feel katika mambo ambayo yameuzika Kenya kupitia hii stream ya IShowSpeed. Nyama choma. Nyama choma. Unajua kuna vitu naangalia, unajua naangalia, okay, plan yake ilikuwa nzuri, vibe ilikuwa nzuri na nini, mashabiki walimpokea vizuri, but on the touches of what was is there a word like sellable?
Yeah. Yeah.
Is there a word like kitu ambacho kinauzika yani kule nje? Nyama choma, was it
Okay, nyama choma is part of Kenya. I feel like out of the delicacies, we have ugali, then nyama choma. Then when you come to the ethnicities, that is when unaona Kikuyu, Mokimo, Wajaluo, Menan something. But nyama choma is something that is well known even for the tourists when they come to Kenya, they actually ask for nyama choma. So it's kinda our brand in a way because it's sweet.
Ni kwa brand kwa jina ama kwa chakula chenyewe? Kwa sababu roasted meat.
Kwa chakula, like it represents, there's a difference actually. There's a difference between nyama choma from Kenya and nyama choma from Tanzania. Yeah. So our nyama choma is known to be very sweet. And so that is why you see some tourists when they, the same way tourists come to Kenya in order for them to drink Guinness and also soda, because they say soda in their country tastes different and the one in Kenya tastes very nice.
Okay.
So it's the same way our nyama choma represents us well internationally. So I feel like him getting to have nyama choma was actually a good thing though, because he actually loved the meal.
Au sio? Okay. Tukamwona anaenda kununua vitu pia. Nilimuona amenunua shati ya brand ya Kenya, akaambiwa bargain.
Akaambiwa bargain.
Tabia wa Kenya hiyo.
Hapana.
Kwamba lazima ubargain. Na pale akinunua katika vitu vile ambavyo alinunua, kuna nyama choma na kuna maembe. Na pale kwa sio nyama choma, kuna nguo na kwa maembe.
Na maembe, eh.
Pale kwa nguo actually yeye ndiye alisema kwamba anataka ainunue. Actually alikuwa na bargain akipandisha. Alianza
Instead of to reduce the price.
lakini kule kwa maembe aligongwa tu. Ah, roho safi, si ati ni
Maembe moja ilikuwa inauzwa 100 bob.
100.
But I feel like that's okay 'cause ukiangalia, okay, in as much as saizi tuko season ya maembe, when maembe are not there at all, utapata the highest inaenda ni 80 bob. So ni kama ili increase na 20 bob. Juu saizi in the market, like where I come from, I buy the mango at 50 bob. So him putting it at 100 bob, I don't feel it was exaggerated in a way.
Alidouble.
Yeah, ali double, yeah, which was not that bad.
Alidouble. Double the price is not it's not that bad.
It's not that bad.
Sikia sauti ya Mkenya.
Angesema 300 ama 500 hapo tungesema ai amemgonga.
Hadi Kolobulu akashtuka, ulisikia?
Alishtuka, eh, but it wasn't that bad. Yeah, it wasn't.
Haya, nganya.
Aliingia pale kwa nganya na mara ya kwanza alipoingia kwa ile ingine watu wakaanza kumwambia mood.
Mood, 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 mood.
Kwa mood ndio nganya ambayo ni nzuri sana Kenya sasa hii.
And then what did that person say?
Kuna ile mara pili alienda kuuliza kwa sababu alikuwa anafuata zile chat zake. Anasema my chat is saying mood.
What is mood? Mood is the mood. Is the atmosphere here, bro.
Lakini hakuwa
Okay, he wasn't that wrong. He wasn't. But at the same time,
ati he wasn't that wrong. Kwa hiyo he was wrong to some extent.
yeah, he was wrong to some extent in terms of the context that we were speaking of. Your time, the mood was the matatu. But according to him, ali give the definition based on what mood is, the atmosphere, kitu kama hiyo.
Lakini nafikiri yeye si ameelewa mood kwa sababu mood ni hiyo.
No, but he was supposed to say mood ni nganya. Because people wanted Speed to go and have a ride in mood.
Sasa ni vile hawakumbrief. Unajua wakati mwingine ni vizuri mnabriefiana kama Wakenya ndio mtu asipatwe off guard. So you need to call for a meeting. Kwamba wakiuliza mood tunamaanisha nganya.
Yeah. No, but I feel like a lot of people usually freeze when the camera is on you. Hiyo time, unakumbuka hizi memes za what you want to speak and what comes out of your mouth is totally different.
Na tusimlaumu huyu, pia tukiangalia Gen Z Goliath pia aliulizwa NBO ni nini?
Gen Z Goliath. Aliulizwa NBO. What's NBO? Akasema ni the friend or something like that.
NBO ni friend wake na
See, I thought NBO was Nairobi, guys. Ama NBO has a different meaning. Let us know in the comment section. Could be he has a friend mwenye anaitwa NBO. You never know.
tusimjudge.
Judge.
Manake mambo ya kujaji mtu sio poa.
Juu hatuelewi the context there. Maybe akona rafiki anaitwa NBO. Who knows? We never know. But actually, he was vibing to Kenyan music. Ukiangalia, there are some clips going viral where he was dancing to some good Kenyan gengeton or something like that. He was actually vibing to our tunes.
Get it!
He had a good experience.
Yesterday, did Kenya show love to IShowSpeed ama walionyesha goonism yao?
It's not even a word.
Na nataka tu nitumie kwa sababu kuna watu kwenye pale chat ukifuatilia watu walikuwa wanasema kwamba Wakenya wameonyesha pengine hawako, I don't want to use the word learned, but kuna watu wanasema wako idle, wengine wanasema yani Wakenya bado hawajapata hiyo place ya kuonyesha maturity yao in terms of receiving these international guests.
Okay, I feel like the love was a lot, but at the same time, it was a little bit overwhelming. And also, I feel like there was a mixture of both. There was to a certain place where he had to be lifted by a chopper simply because the crowd was becoming too much. So I feel like it got to a certain point where the crowd was uncontrollable.
Kama pale KICC watu wamejaza KICC.
Yeah, it was uncontrollable. It was a little bit too much. And so I don't know. I feel like it was a mixture of what there was love and also there was the goonism, as you put it.
Pia serikali ilichukua nafasi yake ikaamua kusell agenda yake kupitia hii live stream. Tuliona pale wakionyesha affordable housing.
Yeah, because they took him to Mukuru kwa Njenga, aone affordable housing.
Na ni Mukuru kwa Njenga, Mukuru wa Njenga.
Oh, nadhani ni Mukuru kwa Njenga. I don't know.
Sikiza wazungu hao ndio walikuja na IShowSpeed.
Oh, ni Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Siwa. Oh, yeah, they took him there where he played basketball.
Yes.
Yeah, but I don't really understand the reason as to why they took him to that place, honestly.
Si ndio hivyo, ukiangalia government bloggers wote wametumia hiyo video kujiuza sana.
Yeah.
Anasema ako Singapore.
Oh, ndo ionekaniwe we have some affordable. Oh, hapo Singapore, yeah, I saw that.
Ako Singapore.
We have some affordable housing.
So uliona. Yes.
Okay.
Kuna wakati naangalia vibe ya IShowSpeed ni mtu ya kwamba anataka tu kuinteract na fans wake. Sababu nikiangalia ile moment anakutana na CS Miano.
Yeah, he didn't.
Hakuwa kwamba focus yake ni kwamba huyu ni CS ama nini. Unajua hapa leaders wetu tunapenda kuwapa nguvu sana na kuwaheshimisha, lakini niliangalia yeye actually hata akigiftiwa, una gift mtu na focus yake hata haiko kwako.
Yeah. Hey, the crowd was too much. Well, hata ukiona kuna some point he seemed annoyed Kama ulikuwa kwa hiyo live stream, kuna some extent he was a little bit annoyed because it was becoming too much. It was an uncouth behavior. Unaona wengine wanavuta, wengine wana, yeah, it was a little bit too much to some extent.
Lakini hadi wanafunga barabara.
So, but I really feel like he quite enjoyed the experience 'cause, get this, from him, from Speed's mouth, he said that
Kenya, everybody in the chat, I love y'all so much. Y'all sold out. We gained 360,000 subs this stream and hit 48 million.
So sisi kama Wakenya hapo nayo tuliweza.
The only person who was alive and in death ambaye angeweza kuvuta crowd kama hii.
Baba.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero.
Hiyo the spirit of Raila is still around. Is still waiting for the person ambaye atachukua hii wave.
It still lives on. The mantle.
Na IShowSpeed is still in Kenya.
Yeah. Yeah, actually, right now, as we speak, he's live from the Masai Mara.
Yes.
Ameenda huko kuona wanyama and everything. So, amependa.
Amependa sana Kenya.
Hey, hata kama ni wewe huwezi penda Kenya, najivunia kwa Mkenya.
Apewe demu Kenya. Ama aje hapa PMTV. Kuna warembo sana. Lakini bora niachie Lona kwenye updates, au sio?
Uko na mambo. Yeah.
So IShowSpeed yuko Kenya na kikubwa pia alikuwa amezungumzia kwamba alikuwa anataka kupata cut in Kenya na tumemuona amenyolewa kweli na mzee mzima Joseph the Cards, ambaye amepata ile nafasi. It's an honor, amesema it's an honor kwamba kumnyoa huyu IShowSpeed.
IShowSpeed.
Wanasema wanaume wa Kenya wamesimp sana na huyu mwanaume mwenzao.
I don't know.
Unaionaje hiyo?
Honestly, I feel like we're being a little bit too judgy because if it were Beyonce, kwani sisi madem hatunge behave like this is Beyonce, literally Beyonce walking on the streets of CBD. Pia mimi ningekuwa hapo kumwona, and it would have been the same thing if it were Messi or Ronaldo. So I feel like let's not be too judgy. I mean, if it's someone you idolize, you like this person, you go out, show out, scream.
Swali kwa mashabiki, hii niwekee kwenye comment pale.
Yeah. Yeah.
Vipi unahisi, vipi unamuona mwanaume wako anamkimbiza IShowSpeed akisema ninunulie soda?
Don't read too much into that.
Ninunulie soda. Imekuwa nzuri ndani ya PMTV, tunaipiga hapa kwenye updates entertainment, hapa ndio nazipata mimi na mtoto wa kike Lona.
Yeah.
Of course PMTV is powered by Playmaster.
Yeah.
Playmaster is a betting site kwa wale ambao anapenda kuwekeza. Una kitu kidogo unasema kwamba hapa nataka nifanye mambo yangu hapa, nibashiri mechi kadhaa ndani ya Playmaster is a site ambayo kuna bonus kibao. Of course odds amazing kwa wale ambao wanapenda huo mchezo.
Okay.
Playmaster.co.ke is the site for you. Au sio?
Yeah.
Na la mwisho?
Maybe probably to say this is the home of updates, anything trending, any gossip. So stay tuned, stay locked in. This is PMTV Kenya. I was your host, Lona Mara, with Namisi. See you same time and next time. Bye.
Every Monday and Friday.
Oh yeah, every Mondays and Friday.
Okay. Kwaheri.